Sana. Mimi naitwa President of All Single Mothers na naelekea vizuri moja kwa moja hadi kwa Bishop Margaret Wanjiru. Bishop Margaret Wanjiru, kulisemekana kwamba Mungu aliye juu mbinguni ukimwomba anasikia. Akasema in the book of Matthew 7:7, nitafute utanipata, bisha mlango utafunguliwa, omba na utapewa.
Haleluya.
We mwenyewe ulitusi baba, we mwenyewe uliongea vibaya kuhusu baba. Baba anaongea na Mungu one on one. Baba anaongea na Mungu direct. Baba anaongea na Mungu wako umeketi chini. Wakati wewe unaongea na Mungu kwa ndoto, jua Raila Amolo Odinga, Mungu anamtembelea kwa kitanda yako, wako wamekaa chini wanaongea na yeye. Hujui ni nini waliongea na Mungu wakati wewe ulimtusi. Hujui nini waliongea na Mungu wakati waliongelea Raila vibaya. Wacha nikuambie kitu moja. Mnasemaga baba ni mchawi, mnasema baba ni mrogi. Agikuyu mugaga ati Raila ni murogi, mugaga ati Raila ndoĩ maũndũ maingĩ. But wacha nikwambie kitu moja, Raila ni mtu anajua kuongea na Mungu wake, na hujui ni nini waliongea na Mungu wake. Siku ya leo tumeona Margaret Wanjiru, wewe ni bishop na kuheshimu, wewe ni bishop na kuheshimu, unapeana neno la Mungu, lakini kutusi baba, kuongea baya kuhusu baba ulikosea. Mungu amejibu maombi ya baba, Mungu amejibu maombi ya Raila. Tumeona Ruto amekuja saizi kwa kanisa yako, tumeona maskari amekuja kwa kanisa lako kubomolea. Wacha nikwambie Wanjiru, naomba tu nakuomba tu kwa msamaha moja, pole umepigwa na pole umenyang'anywa simu yako na pole umenyang'anywa hata sadaka, lakini enda kwa baba Raila Amolo Odinga umuombe msamaha.
Mwambie Kikuyu asikie.
Usiombe Mungu msamaha, usiombe Ruto msamaha, enda uombe baba Raila Amolo Odinga msamaha, yeye ndiye atakusikia.
Asikie Kikuyu, asikie Kiswahili.
Niongea kitu moja speaker, kuhusu mada wa Kikuyu. Wacha niseme kitu moja. Agikuyu nĩ mũrahenio atĩ nĩ Gachagua. Mũrerwo atĩ nĩ mũgũtuĩka thirikari-inĩ mĩaka yothe, lakini ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, Agĩkũyũ mũtikahenio rĩngĩ. Agĩkũyũ mũkĩre. It's a high time for Kikuyu to rise up. It's a high time for Kikuyu to know that Raila is not a witchcraft. It's not high time for Kikuyu to know that Gachagua will not take them anywhere. It's better I choose Ndindi Nyoro more than Gachagua. It's better I take Ndindi Nyoro to be the president of this nation. It's better I take Ndindi Nyoro to be the deputy of this nation. It's better I die for Ndindi Nyoro more than to die for Gachagua. This nation is a nation of Kikuyu, is a nation of Kisii, is a nation of Luhya, is a nation of Jaluo, and a nation of all people. Hii Kenya, acha nikwambie kitu moja. Heri siku ya Moi. Heri siku ya Moi kuliko Moi siku ya Ruto. Moi, watu walikuwa wanasikia Moi wanaogopa, lakini siku ya Moi watu waliweza kuafford chakula. Heri siku ya Moi watu walisikia Moi walikuwa wanajinyambia. Saizi hata akijinyambia anaweza kulipa fees, lakini saa hizi watu wanasikia kuhusu Ruto hata halipi fees. Wacha nikwambie kitu moja, saizi Kenya imeharibika. Saizi Kenya kuna kitu inaendelea. It's better for high time we rise up. Na Kikuyu na Jaluo tushikane kwa kitu moja. Uhuru and Raila walikuja wakashikanisha Wakikuyu wote.
Maliza.
Wakikuyu walikuja wakashikanishwa na Uhuru na Raila wakakuwa kitu moja, lakini saa hizi tunaona Gachagua amekuja kutenganisha Wakikuyu. Kikuyu, please, naomba na sasa siombi tena, nimemaliza.
Margaret, Bishop. Margaret Bishop. Mimi sitaki kuitiza mtu Bishop. Wewe kwa Biblia kuna mama anaitwa Bishop. Kwa Biblia, wale wamesoma Biblia, kuna mama anaitwa Bishop?
Kuna.
Hakuna. It means watu wa Central wanajua vile wanafanyanga. Mimi nilimwambia watu hivi, hii serikali ya UDA hii ni serikali ya watu ambao wanajituma. Si kwa ubaya. Sisi watu wa Nyanza tutajituma. Hakuna siku utasikia pasta anaitwa Ouma Onyango nani kanisa yake imewekwa chini. Hakuna siku. Ruto anajua vizuri. Kama ni uongo, ule pasta aliomba Mabei. Ulisikia ile vocabulary aliweka? Mpaka Ruto akamwambia kweli nilikuwa na waste time yangu huko Central.
Lokantara borontayanta hizo.
Hapa ndiye kuna matunda. Mpaka Anne Waigari akasema, ai, what a English, what a vocabulary. Unasikia? Na bado Ruto anataka kumwambia Ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru, weka chini. Ukiona kanisa imeandikwa Jonjo Njoroge, Pastor Njoroge, Ruto weka chini. Ukiona imeandikwa Wambui, Ruto weka chini. Hao wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Wafula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mondi achana naye. Ukiandikwa Nyango achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Ng'ang'a.
Hapana bwana. Pastor Ng'ang'a asiguzwe bwana, Omera bwana.
Ukipata imeandikwa Ng'ang'a, fikiria mara mbili.
You are wise.
Ng'ang'a ako na power.
You are wise.
Anaweza kufanyia mambo.
You are wise, you are wise bwana.
Ya Ng'ang'a usiweke chini. Ule jamaa ako na power zingine za kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi?
Komanda.
Kabla uweke kanisa ya Ng'ang'a chini.
Ya komanda chini.
Sijawahi ona bishop anavaanga full combat. Ni Ng'ang'a peke yake hapa Kenya.
Anavaa kofia.
It means ako na power zingine chini ya maji.
Anavaa kofia nusu bwana.
Nikiingia kwa foreigners. Bwana ni nani? Mungu ni nani? Saa hii ma foreigners wako na deni yetu. Sikia point nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama EU. Ukijua wewe ni foreigners, una.